Isaya 9 mstari wa 6 unasema nini? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu. Sio tu Yesu tu mwana Yesu, Yesu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Maneno yangu ya leo mafupi ni kuachie uende nyumbani. Mega mkate wa Bwana, kinywe kikombe chake. Tumeanza kufika mwisho wa mwaka, mshukuru Mungu. Tulia. Mahubiri yapo yanayosema mwisho wa mwaka vifo vinatokea, mwisho wa mwaka maajali. Wewe sio mhubiri wa kule. Wewe hayo sio mahubiri yako. Mahubiri yako ni kwamba mwisho wa mwaka tunaenda kumwona Bwana kwa upya. Mwisho wa mwaka tuna matokeo ya Mungu katika maisha yetu. Hiyo ndio mahubiri yetu. Usunge mkono yale mwisho wa mwaka maajali. Mnaanza kukaa chonjo, maajali, maajali. Nimempenda mhubiri mmoja, amehubiri kitu kizuri. Amesema hivi juzi juzi, watu wanahubiri kurudi kwa Yesu, kunyakuliwa kwa Yesu, kujitakasa, kujiandaa. Yale mahubiri yaliyohubiriwa ni kama yanaleta mshtuko fulani kwamba Yesu anakuja, mjiandae. Hata sasa hivi tungesikia baragumu juu inafanya dun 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 juu kabisa, nakuja. Hakuna cha kujiandaa. We already tumeshatayarika tayari. Tukisikia ngoma dun dun dun, nakuja, nakuja, hakuna kutapatapa, leta maji nioshe miguu, hakuna kuhangaika, kwa sababu maisha unayoishi umejiandaa. Unamngoja Yesu mwenyewe, umejiandaa. Usiishi maisha ya hofu kusema nijiandae, nifanyie namna gani. Na ujue unapokuja kanisani hapa ni kutiwa mafuta kuendelea, lakini uwe nyumbani, kazini kwako, wapi, wewe uko tayari, umejiandaa, uko 100 kwa 100, uko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ukishamwamini Yesu, kama huyu kijana leo amemwamini Yesu, anashika kamata hivi, umejiandaa, huna wasiwasi. Afanye ndundu ndundu na kuja. Mkristo hawezi kukimbia kwenda sijui sokoni, sijui wapi, sijui kukusanya Biblia tatu akae nazo kifuani hapa. Yuko tayari, tayari. Yuko na Yesu maishani mwake. Yesu mwishie popote kwenye maisha yako. Kazini kwako Yesu. Sijui wapi Yesu. Yesu si wa kuja kutazamiwa kanisani hapa. Yesu yuko ndani yako. Wewe ni mtu wa Yesu, unatembea naye, uko naye. Ndio maana mstari huu unasema hivi, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Na mahali kwingine anaitwa huyu Yesu ambaye tunaelekea kwenye Krismasi yake, Mungu pamoja na sisi. Kuna neno hilo, Mungu pamoja na sisi. Ingalau Mungu ni mtakatifu sana wapendwa, na tunashangaa utakatifu wake, ni ajabu sana, amekubali kuwa pamoja na sisi, amekubali kuishi na sisi. Unapokaa nyumbani kwako na yeye yuko, Mungu wa mbingu na nchi yuko na wewe, yuko na wewe kabisa. Tunaweza kusema hapa Mungu wa Ibrahimu ni sawa. Ibrahimu alikuwa binadamu kama wewe. Nina haki kusema Mungu wa Petro yule pale, Mungu wa Esther, Mungu wa watu wote. Mungu ni wa watu wote. Mungu wangu, Mungu wako. Hatupatii Mungu kupitia mtu fulani maalum. Ukishampokea Yesu, mbingu zikapiga kelele kama huyu kijana ametubu leo, mbingu zikapiga kelele, jina lake likaandikwa mbinguni kama alivyokuwa anaombeshwa hapa. Umekuwa mraia wa mbinguni, umekuwa umeunganika na mbingu. Licha ya kusema jiunganishe na hii madhabahu, sijakataa usemi huo, lakini mimi nataka niseme jiunganishe na mbingu, jiunganishe na nyumbani. Usiku wewe umejiunganisha na Mungu wako, saa yoyote uko na Mungu wako. Hiyo ndio usawa unayotakiwa. Usiishi na hofu duniani kwa sababu sijui namna gani. Likilia parapanda hakuna kukimbia kimbia wapi na wapi. Wewe unaenda kwa sababu umeshajiandaa, umeshajitayarisha, Umeshakusema amina, umeshasema sawa, umeshasema mimi nimeamua. Hiyo ndio imani ambao watu wa Mungu wanapaswa wawe nayo. Ndugu zetu wameangukiwa juzi na linyumba la Dar es Salaam Kariakoo. Huu ghafla. Hakuna nabii atakayeenda hapo. Hakuna mhubiri mashuhuri, hakuna mwimbaji atakayeenda kuingia pale. Nyumba limeanguka, saa imefika, umebondwa hapo. We huna deni na kitu. Ila tuiombe hayo mambo. Na nasikia lingine tena Dar es Salaam pale linaegama linaenda sijui wapi. Ni dunia hii ina hatari hiyo. Juzi mvua imenyesha siku moja tu kwa dakika 15, nyumba zikaharibika nyingi, watu wanavurugwa. Hii ni dunia. Cha kutakiwa ukae na Yesu, ukae tayari tayari, ukae na mambo yako yote, ukae unasema sawa, ikiwa usiku sawa, ikiwa wapi sawa, uko kazini sawa, sio kazini unapindua karatasi. Uko sawa. Huu ndio Kristo tunauombea katika maisha ya Wakristo. Na iwe ni hivyo tu. Ushindi umepatikana. Yesu amefaulu mtihani, amesema imekwisha, sasa naenda kuandaa. Sio mjinga, hawezi kuandaa makao ambayo hawamo watu wake, wako watu wake. Ameenda kuandaa makao, ana uhakika na wewe. Siku moja Mungu akalalamikiwa na nabii mmoja akasema, wa manabii wote wameuawa, sasa hakuna kitu hapa, hakuna mtakatifu yoyote. Mungu mwenyewe akasema, acha kuongea hivyo, ninajisazia, bado nina kundi kubwa la watu ambao wako upande wangu. Mungu anakiri, anakuthamini, anakujua, anakufahamu. Shika mstari vizuri, usiyumbishwe na dunia kwamba hii dunia lili. Umeokoka, umempenda Yesu, umemjua Yesu, shika hapo. Namshukuru Mungu sana. Nimemwamini Yesu nikiwa kijana mdogo sana, nikiwa na miaka 17. Nimemwona Mungu yupo na analinda na anatunza na anarusha, anapeleka anakopeleka vizuri tu. Si Mungu wa kushindwa na ulimwengu na sera za dunia na siasa na hapana, yeye yuko, yeye ni Mungu. Akaulizwa, wewe nani? Akasema, waambie mimi niko. Niko ambaye niko. Usitishwe na masumango sumango ya kidunia madogo madogo. Mungu yupo na wewe. Ulalapo usiku yuko na wewe. Sijui ufanye namna, yuko na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu pamoja na sisi. Alimleta Yesu ili atuunganishe, atufungamanishe, tuwe kitu kimoja. Yesu ni kichwa, sisi ni mwili, tumeungana na yeye. Amini katika hayo, kaa na hayo, farijika na hayo, ishi katika hayo. Mungu yupo na yupo kwa ajili yako na wewe, ameshatuunganisha pamoja. Amina.